Nikajua zile beacon ya chini imetoka kidogo nje, nirukie hata pale kwa, nikashindwa.
Mimi nilipigwa sana vibaya, nikaumizwa, nikajeruhiwa, na mbaya zaidi nikanusurika kufa kwa.
Ni wanahabari. Wanachokisimulia si filamu, ni baadhi tu ya madhila waliokutana nayo wakiwa kazini. Baadhi mikasa yao imepata kusikika sana, lakini matokeo ya taswira ya kile walichotendewa huenda yasionekane kwa urahisi. Neema ana miaka 13 sasa. Angependa siku za usoni kuitumikia tasnia ya habari.
Mimi kwa upande wangu naelewa kwamba uhuru wa vyombo vya habari na haki ya kujieleza ni pale ambapo vyombo vya habari vinakuwa huru na kueleza matatizo yake au changamoto ambazo huwa wanakutana nazo katika kufanya kazi zao.
Nini ambacho kilikufanya wewe kupenda utangazaji?
Sababu mimi nilikuwa na kipaji cha kutangaza na nilikuwa napenda sana kutetea zile haki za mtoto, lakini pia jamii waweze kufahamu haki pamoja na wajibu wa mtoto. Tumejibana sana, unakuta hata hawapati uhuru kabisa wa kujieleza wenyewe kama wewe, na hawapati ile confidence kama walionayo wenyewe kama
Akiwa chini ya programu ya mtandao wa wanahabari watoto jijini Mwanza kwa mwaka mmoja na nusu sasa, ni wazi kuwa hayuko mbali na taarifa, lakini zinazotajwa kuwa ni changamoto, anadai kuwa hazimtishi.
wanahabari. Mimi nitajitahidi, maana nimeshapata hizi changamoto, nimeshazifahamu, basi nitatafuta namna kukabiliana nazo ili ziweze kuisha. Kuweza labda kusema ba ngoja niache, labda kuna changamoto hii na hii, basi ngoja mimi labda nikate ndoto zangu au nifanyeje hii program basi niache kwa sababu ina changamoto nyingi, bali nitajipa moyo kwa sababu wazungu wanasema kwamba challenges are the ways of success. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hizi changamoto ni njia ya mafanikio.
Yeye ni mmoja tu katikati ya kundi. Wapo ambao kadhia dhidi ya wanahabari zinamaanisha wasiwasi juu ya ndoto zao.
Matukio sehemu fulani. Mimi sitakuwa na moyo, hata mzazi wangu hawezi kuniruhusu kwamba niendelee na programu hii. Ataona kwanza nitapoteza maisha mapema, lakini vikikatika kabisa vikiwa havipo, tunaweza tukakamilisha ndoto zetu bila hiana yoyote.
Kuzinusuru ndoto zao, wanadhani kuwa kuna haja ya kuyakazia macho yanayotokea sasa dhidi ya wanahabari.
Wao ndio waangalizi wakubwa. Basi serikali inabidi ihakikishe kwamba inahakikisha katika maeneo ambayo wanahabari wanafanya kazi zao kunakuwa kuna usalama wa kutosha.
Kwa mimi ninavyoishauri serikali, yani waweze kuwawekea usalama waandishi wa habari wanapokuwa wanaenda kuchukua matukio sehemu fulani.
Jamii pia tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaweka usalama na kuhakikisha kwamba maisha ya wanahabari yanakuwa yako salama.
Wakati wadau wakiadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari, huku mioyoni wakijawa na nyimbo za manunguniko, Neema anaamini katika siku za usoni mambo yatakaa sawa.
Mbali na hapo, naamini kwamba mwaka kesho katika siku hii tutakuwa tuna mafanikio makubwa na hii changamoto zitakuwa zimetatuliwa kwa namna moja ama nyingine.
Lakini haya ni matarajio tu. Tofauti na kile anachokiamini Neema, huenda ndoto yake itakuwa mashakani ama kukutana na magumu zaidi.